Brenda Sulumina, Sulumina Brenda rusha, lakini ndio hivyo, anacheza nyuma kabisa bikule msarabu Jennifer Ateko, piga mkwaju, tafuta mwenzake Grace Peruz, Peruz kosa kufanya kweli, chukua pale sita mgongoni, mwite BTC Von, BTC Von anacheza kwa nyuma kabisa, bikule msarabu analeta kidogo, kipa anatoka haraka haraka, wangu wangu hapa, mwite Edna Owendi na kunyaka ule mpira kisha kuusafirisha hadi mbele kabisa mwa uwanja huu. Wanaingia mzima mzima, beki msarabu cheza vizuri hapa Hasandi. Leta la kena kabwa Vanessa na Mai na Mai kwake Morin, Morin haendi, kosa kwa makini hapa Simbe Sofia cheza vizuri hapa Generous Sheila Chungo wanaanza wanakafa, chukua Brenda Tamusi, Margaret Tamusi, Tamusi anacheza kwa uzuri kwake Brenda Sulumina, Brenda Sulumina anacheza mbele kwake Simbe Sofia, offside ile amejenga kibanda kile Priscilla Owino uzuri. Soka safi sasa ndo soka inaanza, mtazamaji. Mashabiki wanazidi kuingia uwanjani mmoja baada ya mwingine. DJ wangu naomba tu unitafutie kibao cha Rastiji Reggae Luanda. Ngoma ambayo inatisha sana hata kule Nairobi. Tafutia ngoma ya Reggae Luanda. Twende kucha kusina Reggae Luanda ba. Abanyole baye kwanda kusina Reggae Luanda. Haya. Jamaa huyo majuzi nilikuwa naye pale Mulembe FM. Kitu kizuri katika uwanja Bugembe chanja mkwaju, lakini hakuna mtu, goalkeeper anatoka anafanya kweli hapa. Akinyi Laventa ana dunda moja, dunda ya pili, anachanja mkwaju katika uwanja, ruka juu juu pale Sharon Emma, kosa kwa makinika, chukua pale Sharon Emma, Sharon Emma, Sharon Emma 10 mgongoni, Sharon Emma cheza kwa Jennifer Ateko, Ateko anakosa kwa kumakinika, ule mpira unazidi unatoka toka na kurushwa, kurushwa kuelekeza upande wa timu ya Kafa Ladies. Rusha vizuri mfungaji nani huyu mrembo Jennifer Ateko kwenda kurusha tena Ateko Jennifer, Jennifer Ateko anarusha kwake Grace Peruz, Grace Peruz. Nitakuwa nakufahamisha punde tu kile kidubwasha kitakapoinuliwa pale juu. Naona huyu referee yuko imara kweli kweli, anafahamu masuala haya haraka haraka tu. Inaitwa experience ile. Haya, kumbuka kwamba marefari hawa ni marefari wa FIFA, wanasimamia ligi kuu humu nchini, ligi ya NSL na vile vile ligi ya division ya kwanza na ile ya pili. Wanaanza katika uwanja, analeta kitu mbele kabisa, hatari msikilizaji, lakini golikipa anatoka safari hii, anasema sio kila siku ni siku ya Jumapili. Haya, anachanja vizuri Brenda Sulumina, anakata nyuma kabisa ni Jerida Asami, chukua pale ni Grace Peruza, Grace Peruza, Grace Peruza, Grace Peruza, namna gani wanaingia tena Bugembe, golikipa anatoka rahisi tu, ananyaka ile ngozi, muite Laventa Kinyi ambaye analalamika sana, anambia refa bwana, mimi usende humusi kumukono ano usende kumukono sauluchita. Haya, anakwenda kwanza nyuma kabisa, beki msarabu, refa anaangalia kronomita yake, ndio kufahamisha tuongeza dakika ngapi katika uwanja. Najua siwezi taja ni ngapi, najua ni ngapi, lakini siwezi taja hewani hadi kiinuliwe juu kile kijibao cha kisasa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Harold Mbati, manake analeta mambo ya kisasa katika uwanja huu wa michezo wa Mumboha kwa mara ya kwanza kabisa. Haya, analeta katika uwanja, anachukua pale ni Beatrice Yvonne, Beatrice Yvonne cheza kwake Owino Priscilla, Priscilla Owino anacheza kwenye kwake Hamasi, Dorin Hamasi anajaribu kuchange wing lakini bado kama kule kule Hamasi tena anacheza kwake Teresa Clarity, anaangalia chanja wapi, analeta lakini kuna zidi unakwenda ndivyo sivyo, unatoka nje, itakuwa ni ngwe ya itakuwa ni goal kick ile. Naona mwenzangu anafika hapa, basi nitakuwa na piga naye shughuli kipindi cha pili kile, manake cha kwanza ndio hivyo.
Naongeza dakika 2, ishara tosha kwamba wakati wote referee atakuwa na hitimisha shughuli hii. Haya, iwapo unafika ni kwamba ni makala ya pili Harold MBATI Foundation, ikiwa ni championship mwaka 2023, ikiwa ni finali kwa upande wa kina dada, Kafa Ladies mabao 2, Bugembe goli 1. Nikiwa wako mtangazaji Otundo Joseph the Super MC. Haya, chukua pale ni huyu Sharon Emma. Sharon Emma jaribu kufanya vitu vyake, lakini amekabwa kweli kweli pale na Evelyn Omenda. Omenda anachanja kwa nani huyu? Triza Clarity. Triza Clarity anakata nyuma kabisa beki mstaarabu mwite Sheila Achungo. Achungo kosa kufanya kweli. Chukua pale ni Tamusi Margaret. Margaret Tamusi anakata nyuma kabisa Sheila Achungo. Wanaingia wana Bugembe. Angalia namna gani? Piga minus nzuri. Wanaingia wana Bugembe. Jaribu kutoa mwenzake mwite Grace Peruz. Peruz Grace. Grace Peruz anachanja kwake Jennifer Ateko, kwake Peruz ule. Peruz anaingia Peruz. Peruz namna gani nje? Alileta kitu kizuri hapa mrembo huyu Grace Peruz. Lakini ndio hivyo, mpira ukakwenda ndivyo sivyo, katoka nje, ikawa ni goli kingine kuelekezwa upande wa Bugembe. Anayekwenda kuchanja mkwaju yule si mwingine kama ni wa kawaida ni beki mstaarabu Whitney Hasandi. Whitney Hasandi, wakati mwana refa anaangalia kronometa yake. Whitney Hasandi analeta. Wanaanza wana Kafa Ladies. Kabwa hapa, lakini ndio hivyo wanaanza nyuma. Hapa ni Winnie Ross Ayuma. Cheza pembeni mwa uwanja, mpira uko nje, itakuwa na kurusha manake namuona pale Gilbert Asitiba ambaye ndio msaidizi wa referee wa pili, anaashiria kwamba ni ngozi ya kurusha kuelekeza upande wa vijana hawa bila shaka wa Bugembe. Haya, mpira kurushwa, referee anamaliza kipindi cha kwanza hiki ambapo ni Kafa Ladies mabao 2, Bugembe Ladies bila shaka goli 1. Mimi ni wako mtangazaji Otundo Joseph the Super MC. Bila shaka nimkabidhi mwenzangu angalau aweze kuonja onja hiki kipaza sauti.
Yeah, now to that. Yeah, now to that. Kwa mara nyingine Malenga Star Jikari Jangwani na wana Joseph Otundo, Super MC. Bila shaka kuweza kuletea ngoma hapa kwa ajili ya Harold Mbati Championship Final. Naambiwa kwamba uwanjani kumekuwa na Bugembe na wapi? Na wapi? Bugembe na Kafa. Nani yako mbele? Kafa wako mbele mabao 2, Bugembe wako nyuma hapa.